To my channel. And also press this bell icon.
Tatu.
Goli tatu.
Saido, Chama na Inonga. La Inonga litakuwa la kichwa.
Manula. Namba 2 yangu anakaa Shabalala. Namba 3 Kapombe. Namba 4 anakaa mzee wangu Onyango. Namba 5 anakaa Inonga. Namba 6 anakaa Mkude kama kawaida kwa sababu Mkude akasharudi. Namba 8 anakaa
Twende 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 twende.
Namba 6 anakaa Mzamiru Yassin. Namba 7 namweka kama kawaida Chama. 11 Sakho. Namba 10 pale namweka Fili. Namba 9 namweka jamaa Mkongo ule. Timu ndio kwa kila kitu Chama. Saido anatokea nje ya hesabu.
Sisi kama mashabiki tunazidi kukumbushana kwamba kesho tujae uwanja wa Mkapa, tukaishabikia timu yetu, tukaisapoti timu yetu, tukawape hamasa wachezaji wetu, kwa sababu sisi tunapokuwa tuko wengi pale full house tunawapa deni wale wanaona Full house, full mkoko.
Tunasema full mkoko.
Wenyewe wanaona ile ni deni kwenye mioyo yao na lazima wanapata nguvu ya kupambana kwa sababu wanaona na sisi tuko bega kwa bega na wao. Kwa hiyo tunajua kwamba sio mechi nyepesi, tunajua ni mechi ngumu, lakini wako ambao walikuwa wakubwa zaidi ya Raja kama Al Ahly waliweza kufa pale uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo tunaamini kwamba na Raja kesho anaweza kufa, na sisi mashabiki support yetu ni muhimu sana. Sisi mashabiki ndio tutaenda kufanya kazi ya wachezaji pale uwanjani iwe nyepesi. Ndio maana leo tuko hapa na tunaendelea kuhamasishana. Yeah.
Vipi mchezo wa kwanza mliocheza dhidi ya Horoya, mliweza kupoteza mchezo huo kwa makosa ambayo Simba imeonekana ikiwa nayo ya set pieces. Vipi mchezo wa kesho, una ushauri gani kwa mwalimu au benchi zima la Simba la ufundi kuelekea mchezo wa kesho?
Mimi na uhakika kwamba tuna mwalimu ambaye ni professional. Amekuwa na hii timu hana hata siku ngapi. Maanake bado amecheza mechi kadhaa tu. Naamini anaendelea kujenga kikosi chake. Nafikiri ameona makosa yaliyotokea kule mechi na Horoya. Na nafikiri haya makosa lazima kama kocha atafanyia kazi au ameyafanyia kazi. Kwa hiyo mimi kama shabiki naamini kwamba kocha ameona mapungufu yaliyotokea kule mechi yetu na Horoya na atakuwa amefanya marekebisho kwenye makosa ambayo tumeyafanya. Kwa hiyo naamini kwa mechi ya kesho hatutaweza kuona makosa kama yale yanajitokeza, labda iwe kwa bahati mbaya sana, lakini sio ile tunamuona beki anaruka peke yake hajagasiwa na nini. Nafikiri watajirekebisha.
Salamu yako kwa watani wenu wa jadi Yanga kuelekea mchezo wa kesho labda?
Nasikia jana walikuja hapa lakini pakadoda. Unajua sisi tunataka kuambia kwamba kwanza tunasema kuiga sio dhambi. Wanaiga haya tunayofanya sisi mazuri na sisi pia tunawapongeza kwa wanavyoiga. Lakini wakati sisi tunaanza kufanya wasio wanabeza kile ambacho tunakifanya, kwa sababu mwisho wa siku wao wanakuja kutembea tena mule mule kwenye nyayo zetu. Kwa hiyo mimi nawaambia tukutane kesho, waje kwanza watazame mechi yetu, waone wakubwa. Maanake sisi ndo wakubwa bwana. Sisi tunashiriki Champions League. Wenyewe wako kwenye ligi ya kushirikishwa, sijui wanashirikishwa nini wanajua. Wako kwenye ligi ya kushirikishwa. Sisi tuko kwenye Champions League. Waje wajifunze kwamba mnyama anafanyaje kwa Mkapa, mnyama huwa anafanya nini mpaka anapata matokeo kwa Mkapa. Waje kuona mashabiki the way tunavyojaa kwa Mkapa. Alafu then watajifunza, waendelee kujifunza taratibu. Kwa hiyo mimi nachotaka kuambia ni kwamba sisi tumejipanga, tunataka kwenda kuipambania nchi, na kazi ya kupambania nchi ni ya Simba Sports peke yake, hakuna timu nyingine inaweza kufanya kazi hiyo. Wengine wao kama wao waendelee kushirikishwa tu, lakini mimi nawaambia wana kazi ngumu Jumapili, sio nyepesi, wajipange.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba wajae uwanjani, hiyo tu ndo kauli mbiu yetu. Wajae uwanjani na tunashangilia mwanzo mwisho, iwe hatujafunga iwe tumefunga, sisi kazi yetu ni kushangilia mwanzo mwisho. Mashabiki wa Simba wakate tiketi kwa sana, kateni tiketi kwa sana, ili kesho muda kama huu tuambie tiketi za uwanja mzima sold out.
Nikushukuru sana.
Asante sana.